Majina naitwa James Anditi, mkurugenzi mkuu wa World Vision Tanzania. Leo na furaha kwa sababu tunashirikiana na serikali pamoja na wadau wengine katika kuanza mchakato ya kupigana na utapiamlo ambao ni shida kubwa sana kwa watoto wetu Tanzania. Na wiki hii tumekuwa pembeni tukianzisha uhusiano na wadau wengine katika wiki ya NGOs Council. Na kesho tutakuwa na uzinduzi ya kampeni ambayo inaitwa Enough Campaign. Enough Campaign ni global campaign ambayo ilianzisha last year katika UN Council, na tulizindusha hii campaign ili tuangalie utapiamlo globally. Lakini February mwaka huu tulizindusha tena kampeni katika Afrika huko Addis Ababa. Hapa Tanzania tunajua kwamba takwimu yetu inaonyesha kwamba takriban 30% ya watoto wetu wako na shida ya kukua kwa sababu ya utapiamlo. Na kwa hakika ukitembea nchini labda huwezi kuona kwa macho yako, lakini ukienda mashinani huko ambao World Vision tunafanya kazi, utashtuka ya kwamba hii shida imeenea. Kwa hivyo kuungana pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumechukua nafasi ili tuanze mchakato ya kuzidisha yale mambo mazuri ambayo serikali tayari imeanzisha. So kwa machache, in the next 3 years kama World Vision tutafanya karibu na serikali yetu, wizara mbalimbali, ili tuone ya kwamba sauti ya mtoto inasikika. Kwa sababu mara nyingi tunapozindua policies, tunapotengeneza mchakato, tunawacha watoto nyuma. Kwa hivyo hiyo ndio mambo ya kwanza. Mambo ya pili ni kuona ya kwamba tumebadilisha mawazo na akili ya watu wetu, kwa sababu mara nyingi tunaona ya kwamba tunaweza kuwa na chakula lakini bado utapiamlo inaenea. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawajaelewa mbinu ama mchakato ya kuona ya kwamba watoto wamelishwa vizuri, na athari zake zinaonekana katika masomo. Tunaona ya kwamba watoto wengi wakienda shuleni hawezi kufanya vizuri, na hata wale ambao wanaenda shuleni wana drop, na dropout rate inakuwa kubwa sana, especially kwa areas ambao tunaona kwamba kuna hii shida. Kwa hivyo tutashirikiana na serikali tuone ya kwamba mambo ya school feeding program pia imezidishwa, kwa sababu tumeona kutoka kwa utafiti ya kwamba wale watoto ambao wanapata nafasi ya kukula shuleni wanakuwa na high retention rates. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi nikaribishe mwenzangu ambao pia atatuzungumzia zaidi ya kwamba mbinu gani ambayo tutatumika ili hii campaign iendelee, so that after the 3 years tunahakikisha kwamba tumeona ile results ambayo tunatarajia.
Asante, naitwa Elizabeth Proscovia, ni mtaalamu wa afya na lishe, shirika la World Vision Tanzania. Na tuko hapa kama alivyotangulia kusema mkurugenzi kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya kitaifa na kimataifa kwa ajili ya kupinga utapiamlo kwa watoto. Kwa Tanzania asilimia 30 ya watoto wetu wana udumavu. Udumavu unatokea ndani ya siku 1000 za maisha ya mtoto, tangu mimba kutungwa mpaka mtoto anapofikisha miaka 2. Kwa hiyo kampeni hii inalenga kuhakikisha kwamba kuna uzalishaji wa chakula nyumbani, lakini kuna upatikanaji wa chakula shuleni kwa ajili sasa ya kusaidia watoto kukaa shuleni kuweza kusoma, lakini pia kuna elimu kwa wazazi kwa ajili ya kuandaa chakula kwa watoto, lakini pia kuna sera na miongozo ambayo inaelekeza mashirika, taasisi, wizara mbalimbali katika kuunganisha juhudi kuepuka hili tatizo la utapiamlo. Sasa kwenye swala la idadi ya watoto ambao wanaacha shule ama wanashindwa kwenda shuleni kwa sababu ya tatizo la utapiamlo, ningependa kueleza kwa namna hii kwamba utapiamlo nimesema unatokea, udumavu unatokea siku 1000 za mwanzo za maisha ya mtoto. Lakini tunaweza tukawasaidia watoto wanapokuwa shuleni, kwa sababu watoto wanapokuwa shuleni wakikosa chakula, ina maana hawatakaa shuleni kwa sababu ya njaa.
Na tunaona kwenye viashiria vya elimu asilimia zaidi ya 12 ya watoto wanaacha kwenda shule kwa sababu tu ya kushindwa kuhimili njaa na kwa sababu pia nyumbani hakuna chakula cha kutosha kutokana na mabadiliko haya ya tabia nchi. Lakini pia shuleni, na tunajua watoto wetu wa kike hasa hasa vijana balehe wana mahitaji makubwa ya kilishe. Kwa hiyo kampeni hii haimlengi tu mtoto chini ya miaka 5, lakini tunaenda mbali mpaka kwa vijana balehe, kwa sababu utapiamlo unatokea siku 1000 za mwanzo. Kwa pale mimba inapotungwa, na hawa ndio ambao wataenda kuwa kwenye umri wa kuzaa. Kwa hiyo tunalenga maeneo hayo yote kwenye sera, kwenye kuhakikisha kuna chakula nyumbani, kwenye kuhakikisha kuna chakula shuleni, lakini pia na huduma za afya kwa ajili ya kusaidia watoto hawa wasipate magonjwa, maana utapiamlo unapelekea kinga kushuka kwa kiasi kikubwa na hivyo kupelekea mzigo mkubwa kwenye serikali kwa ajili ya matibabu ya watoto.